Shosti, Tusemezane.
Jamani, nini maana ya co-parenting? Yaani nini maana halisi ya co-parenting? Vigezo gani tunasema hii ni co-parenting? Yaani kwanza watu wengi labda wengine hawajui maana ya co-parenting. Okay, mfano umepata mtoto na huyu mtu, aidha ni mwanamke au mwanaume, sawa? Kwa hapa tunaongelea both way. Umepata mtoto then ikafika point mkasema bwana, sisi tunafanya co-parenting. Co means cooperation parenting, sawa? Cooperation inamaanisha kushirikiana, cooperate, sawa? So we cooperate kuwa raise hawa watoto. Lakini sasa muda mwingi co-parenting inabakisha watu wawe single, yani single fathers or single mothers, kwa sababu maybe ni kutokana na watu wengi wanakuwa bado wamehold mapenzi na yule mtu, kwa hiyo hafanyi wajibu wake kama mzazi. Lakini uhalisia wa co-parenting jamani, hebu naombeni tu mtu mnisaidie, kwa sababu mimi najua uhalisia wa co-parenting ni kwamba you do your part, I do my part. Let's say labda mmoja wenu anaishi na mtoto, right? Inamaanisha kwamba nitafanya labda the kutoa labda ada au nitalipia kodi au tutafanya 50-50, you do 50 au do 50 au tutafanya 60 kwa 40, kwamba kuna gharama hizi na hizi mimi nitacover hizi na hizi mwenzangu atacover, au wewe utacover hizi mimi nitacover. That is co-parenting, kwamba tunaweka hoja mezani kwamba bwana, tuna hawa watoto watatu au tuna huyu mtoto mmoja, then how are we gonna do it? Ni tunafanya moja mbili tatu, mtoto anatakiwa ada, anatakiwa hela, anatakiwa afya, anatakiwa nini. Kwa hiyo wewe uta play this part na mimi nita play this part, then together tunamraise huyu mtoto. Lakini do the people real do the co-parenting? Do the people ambao mmekubaliana na watu mfanye co-parenting wanafanya co-parenting au mwisho wa siku hapokei simu, haonekani, anaibuka tu mtoto ashakuwa mkubwa? Do the people do really do the co-parenting? Do the people really understand the meaning of co-parenting? Je, wewe wakati umekubaliana na mwenzako kufanya co-parenting, je, ime work out? How does that work out? Tusaidianeni kwamba tujue maana ya vigezo na masharti vya co-parenting na namna gani ya kufanya co-parenting, hata kama kisheria, kama kuna mtu ambaye ni mwanasheria anajua kuhusu mambo ya sheria za malezi ambayo tunasema ni mambo sijui ya ustawi wa jamii sijui ni nini, naombeni tupeane knowledge ya jinsi gani co-parenting inavyofanya kazi, kwa sababu mimi naona watu wengi wanaumia na hizi vitu. Yaani kuna watu they get hurt kwa sababu ya hii co-parenting. Kuna mtu anabeba 90%, mwenzake anafanya 10 au hafanyi kabisa. Kuna mtu nasema co-parenting, kuna mtu hafanyi kabisa na anajigamba huko na mtoto wangu yuko kwa yule kaka au na mtoto wangu yuko kwa yule dada. And may we do have can yani how can I put in, can we have this conversation? Tufanyeni mjadala wa hili jambo, alafu mtu ambaye anajua kisheria co-parenting inatakiwa ifanyweje atusaidie, na kama mtu anajua yeye amefanyaje na mwenzake, do they walikaa chini wakakubaliana then ikafanya kazi, atusaidie na wengine, kwa sababu watu wengi wanabeba mizigo, alafu unasema ah, sisi tunafanya co-parenting, lakini ukimuuliza into details hiyo co-parenting, yeye anafanya tu single parenting, japo yeye deep down anajua anafanya co-parenting. Kwa hiyo tunaomba kama mtu yoyote atakayesikia video hii, atakayeona video hii, he or she is a lawyer ambaye anajua mambo ya kisheria atusaidie, na wengine wengi ambao they have knowledge of co-parenting inavyofanya kazi. Thank you.